Imetumulikia mahitaji makubwa ya mabadiliko ya mfumo wetu wa kikatiba na kiutawala, kwa sababu kila mtu anajua kwamba mwenyekiti amekamatwa kwa sababu ya harakati za katiba mpya. Huyu ni mfungwa wa Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo mimi ni mjeruhiwa wa John Pombe Magufuli na kuna wafu wengi watu waliouliwa na John Pombe Magufuli.
Ndio
Mwenyekiti Mbowe mfungwa wa Samia Suluhu Hassan, na ndio maana wanasema hata hawa wanaosema tunakula kuku Ulaya, ukiwasikia wanasema wataenda kuongea na Samia kwa sababu wanajua ndio mwenye kesi.
sana. Na ndio nimeuliza sasa, mnaongea naye sababu gani?
Wanajua ni mwenye kesi. Ingekuwa ni mapolisi tu wala isinge nini muda wote huu, lakini kila mtu hata hawa wanaoenda kumwombea ruhusa kwa mama, msamaha, mama tunaomba umsamehe, amsamehe kwa sababu ni kesi yake.
Ndio. Sawa. Lissu, kuna swali niliuliza ambayo sijui unaweza ukatusaidia. Kuna sentiment ambayo sijui imetoka wapi na nimesikia hata Duni Haji akizungumza, lakini nimeona baadhi ya watu wakicomment kwamba mnataka serikali ikiri kosa na kwamba serikali haiwezi kukiri kosa. Sasa katika options kisheria, kwa mfano kama kutakuwa na dismissal of the case na DPP, hiyo ni kukiri kosa, serikali imekiri kosa.
Asante sana. Actually kwa kama kweli Babu Duni amezungumza hivyo,
Kazungumza, mimi ninayo mpaka soundbite yake.
kama kweli amezungumza hivyo, basi ni bahati mbaya sana. Ni kwamba basically anaamini kwamba serikali inaweza ikafanya jambo lolote lile inalotaka, hata liwe haramu kiasi gani, na kwake yeye ni sawa tu. Serikali haitakiwi kukiri kosa. Mtu mwenye mtizamo wa aina hiyo sidhani kama ana sifa tena ya kuendelea kuitwa mwana mageuzi. Nasema hivyo kama kweli amesema hivyo. Serikali huwa zinakosea. Worldwide, serikali huwa zinakosea. Na serikali huwa zinakosea, zikikosea huwa zinaomba radhi. Mtu anayedhani kwamba serikali haikiri kosa, huyo ni mtu ambaye haamini katika mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa uwajibikaji kabisa. Ni mtu ambaye haamini hivyo kabisa. Majuzi juzi hapa kuna clip ilitembea hapa ya
Ndio.
Rais Uhuru Kenyatta akiomba radhi hadharani. Mimi peke yangu niliyeiona jamani.
No, ilitembea sana.
Huyu anayeamini kwamba serikali huwa haikiri kosa na bado anajiita mwanamageuzi, nafikiri kama kweli amesema hivyo, basi tunahitaji kuamini haya mengine ambayo tunayasikia sikia. Sitaki kusema zaidi ya hilo.
Na labda tu kwa kuongezea, kulikuwa na hili kuhusu kukiri kosa, nimekumbuka kitu kimoja ambacho ni kikubwa kwamba serikali ya Ujerumani ilikiri kosa na kuomba msamaha kuhusu mauaji ya watu wa Herero huko Namibia na ikalipa fidia. Yaani hiyo kitu pia alikitaja kwamba watu wanategemea kwamba ikiri kosa na kulipa fidia, serikali haina utamaduni huu. Sasa ndio maana nikauliza kuhusu hili kwamba tamaduni na matarajio ya kuomba, ya kukiri kosa na kulipa fidia.
Serikali kama nimesema, narudia kusema, serikali ya Tanzania of course haina utamaduni huo, na ana kuiondoa madarakani ili tuwe na taratibu ambao serikali ikikosea inawajibika, inaomba radhi, inalipa fidia.
Sasa kama yeye haamini kwamba hilo ni jambo jema, ndio maana watu wanasema hawa watu sio wenzetu tena, wako upande mwingine.
Ndio. Mm. Mm.
Nilifikiri na in fact kingine ambacho kinanishangaza mimi ni jinsi ambavyo kama ambavyo Samia Suluhu Hassan anamkanusha Mwalimu Nyerere kwenye hili swala la machifu
Mhm. Mm. Ndio.
nani hawa Babduni anamkana Maalim Seif. Tafuteni clip ya Maalim Seif anapozungumzia alivyogombana na Mwalimu Nyerere.
Mm.
Nyerere alimwambia jiuzulu, alimwambia omba msamaha, akasema siombi msamaha.
Mhm.
Jiuzulu, alimwambia sijiuzulu.
Mhm.
Akawekwa kizuizini. Akawekwa kizuizini.
Mhm.
Huyu Babduni mwenyewe hakuwa katika hilo kundi la watu waliowekwa kizuizini na Maalim na Maalim nani?
Ndio. Ndio.
Na Maalim Seif.
Ndio alikuwa Salmin Amour.
Sio mojawapo wa ile kesi ya kina Machano Hamis walioshtakiwa, ndio kesi kubwa ya uhaini waliofunguliwa viongozi wa Zanzibari kina Maalim Seif.
Mm. Sikumbuki. Mzee Lala Salama sijui yupo atusaidie, yeye ndo atajua
Wala sio haimuhitaji nani lala salama, inamhitaji Jussa.
Eh, unafahamu?
Maalim Seif, hawa viongozi kina nani Shaban Hamisi Mlo, viongozi wa the historic leaders wa mageuzi ya Zanzibar walishtakiwa kwa uhaini
Ah, okay. Mhm. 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 Ndio.
87, wamekaa mpaka wamekuja kufunguliwa wakati wa mageuzi.
Ndio.
Waliomba msamaha,
Mm.
waliombewa msamaha. Maalim Seif angekubali kuombewa msamaha kwa kitu ambacho hakuwa amefanya kosa?
Mm.
Wanamkana hivi hivi, hajamaliza hata nini, hata mwaka tangu amefariki.
Mm.
Wanamkana hivi hivi. Ni kitu cha ajabu kabisa, cha kusikitisha, sio cha pengine sio cha ajabu.
Mm.
Usaliti katika siasa za Tanzania limekuwa ni jambo lina kahistoria kidogo. Inasikitisha, lakini sio ajabu, sio ajabu kwamba unapewa uwaziri unauza nini?
Mm.
You sell your soul. Si waziri yule
Yeah, from what I understood ni mmoja wa ambao wana waziri wako watatu sijui wanne, lakini nitaomba tu watu waweze kunirekebisha backend kama sio.
Nani? Babu Duni?
Yes.
Babu Duni? No,
Mm.
Okay, sawa, lakini
Babu Duni hana waziri jamani. No, waziri wako wawili tu.
sawa, serikali wamepewa uwaziri, sasa wanamkana mpaka Maalim Seif
Mm. Mm.
kwamba Mbowe aombewe msamaha, kwamba wanaomweka ndani Mbowe ni kina Lissu wanaokula kuku Ubelgiji. Seriously? Maalim Babduni anaweza akazungumza hivyo na tukasema hii ni sawa? Seriously? Haya, tuendelee.